Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye kuna vitu alikuwa pia hajui, vingi tu hajui. Alikuwa anashindwa na masahaba zake kuna baadhi ya vitu. Umeelewana eh? Kwa mfano, wakati alipoingia Madina, hii kwao hakuna mitende, Maka hakuna mitende, sawa? Maka ni biladul jibal, Madina ndio kuna mitende, biladun nihal. Nasema Salman al-Farisi aliambiwa na mwalimu wake, huyo mtume akija kutafanyika hijra zama zake, min biladi aljibali ila biladi nihal, kutoka kwenye nchi ya milima kupelekwa kwenye nchi ya mitende. Sawa? Maka ni milima tu. Kwa hiyo kafika kule kawakutia watu wana taratibu zao za kutengeneza zile tende. Mitende haiwezi kuzaa mpaka ipandishwe. Yeye alipofika kule akawakuta wanapandishia ile mitende, akawakataza. Yeye akaona hii itakuwa haifai. Akamwambia hapana kufanya hivi. Kwa kuwa yeye ni Rasulullah, watu wakamtii, wakaona itakuwa labda ni wahai. Wakamtii. Muda wa tende ulipofika, anauliza tende ziko wapi? Ambapo tende hamna. Kwa sababu wewe ulitukataza tusipandishe mitende, umesema haifai, na mtende bila kupandishwa hauzai. Akasema si mimi nilikuwa sijui basi. Mimi nilikuwa sijui. Kaambia antum a'lamu biduniyakum, nyinyi bwana kwa upande wa dunia mwaijua zaidi dunia yenu bwana, fanyeni bwana mnavyoona sawa. Akawaacha watu wakafanya vile wanavyoona sawa. Kwa hiyo si kwamba anajua kila kitu, ila kwa upande wa dini nafahamiana basi yeye anajua kila kitu, lakini kwa upande wa maisha kuna vitu vingine hajui. Katika vita vya Badri, walipofika pale kwenye mlima, alisema tukaeni hapa. Masahaba akamwambia makida amil wahi, hizi ni mbinu za vita ya Rasulullah au ni wahi umepewa? Mtume akawajibu akasema bal makida, si wahi, mbinu za kivita tu. Mimi nimeona kwa mbinu za kivita tukae hapa. Masahaba akamwambia bil makida, kwa mbinu za vita hapa hapafai. Haya, wapi panafaa? Wakamwambia tukakae kule visimani. Pale Badri pana visima karibu vitatu. Tukakae kule kwenye visima, tuchote maji ya kutosha, halafu visima vingine tuvifukie kwa mawe, kisha kisima kimoja tukikalie tukilinde, hawa wakija watakuwa na kiu tu, wakisogea kwenye kisima tutawapiga. Akasema bora hivi. Wakakaa kwenye kisima na ile fikra ikatoa ushindi. Tunafahamiana jamani? Kwa hiyo ukiambiwa wewe ni jahil, si matusi haya. Hakuna mtu aliyokuwa si jahil. Kila mtu ni jahil. Ukijua hili, hili hujui. Tunaelewana eh? Kwa hiyo anasema inkana jahila, ikiwa huyu mwanamme ni mtu asiyejua bima yale mambo ambayo yuallimu mraatahu, ya kumfundisha mkewe, hajui. Muona hivyo alivyotia takhsisi eh? Inkana jahilan bima, umeona eh? Sio kwamba jahila kwamba ndo hajui kila kitu. Wengine atakuwa anajua, ndio maana ameoa, au sio? Wengine atakuwa anajua na ndio maana ameoa. Kwa hiyo sio kwamba ni jahil kwa maana hajui kichochote kile katika maisha. Wengine anajua, lakini hajui yale anayotakiwa kumfundisha mkewe, minalwajibati, katika mambo yaliyokuwa ya wajibu, Basi kinachotakiwa zaidi an yakhruja maaha, atoke naye, atoke naye akatafute mtu ajuae, afundishwe yeye na mkewe. Tunaelewana? Wa illa, ikiwa hakuweza kutoka naye, talaba man yuallimuha, atatafuta yule anayeweza kumfundisha mkewe, bil ajri, aje nyumbani amfundishe kwa mshahara. Ataambua za Qur'ani, au sio? Kwa mshahara tukubaliane, bwana, wewe mkeo ulitakiwa kumfundisha hivi vitu, hujui, mimi nitamfundisha, tukubaliane malipo, bei gani nafundisha? Ah, basi ustadhi bwana, mie kwa kweli jambo la Allah. Aanza kutolea mawaidha Maana anza kukutolea mawaidha, kwa kweli jambo la Allah hili nitakupa 22,000 kwa mwezi. Hata 22,000 kwa kuwa jambo la Allah. Maana jambo la Allah hapatolewi pesa na kupa sadaka. Unanipa sadaka, umesikia mimi maskini? Kama watakatoa sadaka katoe kwa mayatima huko, mimi nitakafanya kazi hapa. Tukubaliane mshahara, tuandikiane. Haya, wewe unataka shilingi ngapi? Unipe 300,000 kwa mwezi. Atakufukuza siku hiyo hiyo. Basi nitakujibu. Hakujibu tena. Na kukusema atakusema umetaka pesa nyingi, au sio? Lakini twapigwa 400,000 sie kule Kinuni, kambi ya miezi mitatu, 400,000. Wala si haki yao kufanya vile, kwa sababu wameajiriwa, wakajaza mkataba, wakasaini mkataba, wafanye kazi. Tena ya nini yale? Ni kutuibia tu basi. Twasema kwa sauti kubwa wanatuibia, twatoa lakini wanatuibia. Watatulipa mbele ya Allah, hatusamehe. Twatoa kule 400,000 miezi mitatu, mtoto akakae kambi. 400,000 nyingi hivyo. Lakini kwa kuwa ndio kuna 44 44, si ndio? Kimya. Kimya. Huu ni wizi wanatufanyia. Wizi wanatuibia, lakini Allah yupo anaona. Wailul lilmutaffifin, ole wao wale ambao wanapunguza kipimo. Kusomesha kwenye vipindi vya kawaida hawasomeshi maksudi, wanapunguza vipimo, lakini mshahara wanapewa kamili. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, wakiwapimia wenzao wao wanawapunguzia, hawasomeshi inavyotakiwa. Mimi nimesoma sijaenda tuition hata siku moja na nimepasi michepuo, wala sikukaa kambi hata siku moja, nimepasi michepuo. Asitudanganye hapa. Si mimi na wenzangu na wenzangu na wenzangu, na nyie hivyo hivyo. Wale kaa kambi nani huko? Mbona tu wamepasi na wamefanya vizuri tu. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahaqu ma akhadhtumul ajr, kinachostahiki kuchukuliwa mshahara zaidi mkubwa kuliko vitu vyote duniani, asema kitabullah, kitabu cha Allah. Ukisomesha kitabu cha Allah upewe mshahara mkubwa zaidi kuliko mtu yote duniani. Imegeuzwa? Ukisomesha kitabu cha Allah ndio watakiwa ufe njaa, na ili utambulike katika jamii kwamba wewe ni ustadhi umcha Mungu, ufe njaa. Watu wapite hapo kumkaa mdomo unkauka, umenakana mtasbihi, wasinzia kwa njaa, watasema ah, mcha Mungu kweli kweli yule. Watakusifu kweli kweli. Ukishakufa Ndio watakuja jua itakuwa na njaa ilikuwa ikimsumbua yule. Wajinga nyinyi. Tukubaliane mshahara. Sheikh Salum Allah amrehemu alikuwa ni mtu mmoja katika watu walioitwa kwenda kusomesha kwa bosi mmoja. Siku hiyo aliniita akaniambia, ndugu yangu nadhalilika sana, sijui hata nifanye nini, maana nataka nikimbie, naona aibu. Bosi huyo ana pesa hana vya kufanya, amlipe 17,000 kwa mwezi. Tena 17,000 alipo tarehe 38. Sasa basi bado kidogo mambo. Mwejua tarehe 38 mwingine 40. Alipoumwa siku moja ananiambia, huku kuumwa naumia, lakini kuwa pia sipati kwenda kule kusomesha, naona mbora. Maana wanaona bora vile kuwa kaumwa hapati kwenda kule. Maana ni kujidhalilisha eti. Ni kujidhalilisha wewe mwenyewe, ukadhalilisha elimu, wadhalilisha Qur'ani, wamdhalilisha na Allah. Ndio tulivyo hivyo ndugu zangu. Kwenye kila kitu Qur'ani haina thamani katika maisha yetu, haina thamani. Na wenye Qur'ani hawana thamani katika maisha yetu, hawana thamani. Wenye thamani ni wale wenye mambo ya kijinga, ya ovyo, yanayovuruga jamii. Wenye thamani ni wale watu wanaosababisha maangamizi na mabalaa katika jamii. Hao wana thamani kubwa, watapewa kila kitu na kusifiwa sana. Lakini wale wanaoielekeza jamii iachane na vitu vya ovyo, iende katika taratibu za sawa, hawa hawana thamani katika maisha yao. Ni watu ambao wako katika mazingira magumu. Wasipopambana wenyewe, basi hata idawa haiendi. Apambane mtu mwenyewe kweli kweli, akae chini amuombe Allah kweli kweli, basi ndio ataweza kupeleka dawa mbele. Kinyume na hapo huwezi, itakushinda mbele njiani tu, lazima ikushinde tu. Unamwalika mtu khutba, kanzu hajavalia juu ya mimbari yako, arudi sokoni utaabani, karoa ndimu, hata kuoga hajaoga, hajavaa kanzu kwenye mimbari hapo. Alhamdulillah, kuna hutuba tena hapo. Akitoka pale na yeye Sheikh Sheikh 10,000 ati hapo 10,000 Sheikh Sheikh. Mnadhalilisha Qur'an, mnadhalilisha wenye Qur'an. Sawa, hebu tuangalie jamii itakuwaje, tuitazame tu ikoje, ikoje. Thamani ya Qur'ani hamna, imeshushwa. Kwa hiyo wakubaliane kwa ujira ambao utamtosha mwalimu wa kuja kufundisha mke wako nyumbani. Sawa eh? Hapa ataingia huyo, ataingia mwalimu wa chuoni eh? Shehaji hapa ana kambi hapa, au sio? Ana kambi hapa ya kuhifadhisha, na aje aekeshe kikao mchuoni, aseme jamani, nina kambi ya kuhifadhisha mpaka tukimaliza mashindano yetu itatuchukua kama mwezi mmoja na nusu, nataka kila mtoto 70,000. Utizame kama tahfidhi al-Qur'ani haitakufa. Hasubutu kusema maneno, hasubutu. Na ajaribu huyo hapo, na ajaribu, hasubutu. Na dunia nzima itamsema laki laki 70,000 watoto ambao wanakwenda kuhifadhi Qur'an, kwani hawezi kuhifadhi majumbani kwao? Kwani kula hawezi kusoma wakaenda majumbani kwao wakalala? Lakini kila mbinu, na mtu anakwambia basi kama mwanao hakupasi usije ukatulaumu. Wanamfelisha makusudi, ndio maana yake. Kwa kuwa hakwenda kambi, kwa kuwa hakwenda kambi, basi huyu hana ripoti nzuri kwa walimu. Sawa, haya ni recorded, hayaishii hapa. Tutakwenda huko tutalipwa. Tunaelewana mashekhe eh?
Kwa hiyo amwite mwalimu amfundishe yeye na mkewe kwa ujira. Wa aidan vile vile la yadhlimaha min jamii huquqiha, mwanamke hatakiwi kumdhulumu mkewe haki zake zote zinazostahiki, asimdhulumu kila haki yake, asimdhulumu. Chakula sawa, nguo, pakukaa, ampe kwa mujibu wa uwezo wake, sawa, bil maarufi, kwa wema, ampe mkewe. Ana uwezo wa kumpa chakula anachokitaka mwanamke, ampe hivyo anavyotaka. Ana uwezo wa kumpa chakula saa 3 asubuhi, ampe saa 3 asubuhi, asimcheleweshe. Kafa lilmar'i ithma, asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atosha mtu kuambiwa ni mkorofi, ni mwovu, an yuakhira man malaka qutahu, kuchelewesha chakula kwa mke wake na familia yake. Natosha kuambiwa huyo ni mkorofi, ni mwovu. Usiangalie pesa, mnaiangalia pesa tokea asubuhi mpaka saa 8, tena ndio unaona haijapatikana ya ziada, basi na haya kanunueni. Si sawa sawa hata kidogo. Mtoto anaenda shule, unatakiwa uwapi watoto pesa ya kwendea shule. Wanakwenda chuo, wapi pesa ya kwendea chuo? Wewe unanunua zile amali zao wanazozifanya, kwa sababu amali zao zina malipo. Kwa hiyo wewe nunua yale malipo yao, uchukue wewe. Ni wadogo wale. Lakini mtu watoto wake mpaka watoto wake pia anawafanyia uadui, hawafanyii vizuri, hawapi pesa. Hawapi pesa. Mtoto anakwenda shule, akifika kule anadhalilika, anaona wenzake wanatumia, yeye anadhalilika, anajikunja. Wewe unafikiri ya Allah atakuacha? Wallahi ataleta wezi waziibe, ataleta wezi waziibe, zifiche tu, wataziiba. Mpaka nafsi yake mwenyewe mtu anayefanyia ukorofi, hali havai viatu, anatembea miguu chini. Hey. Akivaa viatu yebo yebo zishatoa uboka kwenye kisigino huko. Viatu hivyo. Mtu ana pesa chungu mzima. Hii ni hatari ndugu zangu. Allah atakutia adabu, akufukarishe, uje ufikie mahala uje ujute, ujiulize nani mchawi? Kumbe mchawi ni mwenyewe. Mtu mmoja watoto wake alikuwa hawapi pesa ya kwendea shule. Siku moja mtoto mmoja akamuibia 500. Akiwapa wapa shilingi 100 au 200. Siku moja mtoto mmoja akamuibia 500. Alimpiga kwa kumwibia 500. Hii hajaiba, kachukua haki yake. Madhali humpi pesa mtoto kwa kuchukua 500, hajaiba, ni haki yake achukua. Alimpiga mtoto, alikujalia hapo nyuma hapo kwangu kwikwi akalia. Baba yake ni ustadhi suri tu inshallah. Mpaka mke wangu akatoka akamuuliza, we unalia nini? Ni mwanafunzi wake huyu chuoni. Mpaka kwa kumhoji sana akamwambia, mimi baba kanipiga kwa sababu nimemwibia 500, ani pesa ya shule. Akajiuliza, huyu fulani ashindwa kumpa mtoto wake 500 kundi ya shule huyu. Akaingia ndani akampa 500 ndo akaenda shule. Wewe unafikiri Allah atakuacha tu? Watoto wana radhi hivyo hawa jamani. Usifikiri radhi unazo wewe baba mtu, nitakuachia radhi, na hawa pia wanakuachia na wao.
Mtoto ana radhi, mke ana radhi, baba ana radhi, mama ana radhi, mume ana radhi, wote kila mmoja ana radhi zake. Usipomtendea haki, Allah hatakuacha. Hiyo ni haki yake, sawa eh? Kwa hiyo anatakiwa mwanamume ajitahidi asimame katika haya mambo, ahakikishe ya kwamba anasimamia kwa taratibu vile vile. Wa aidan vile vile alla yadhlimaha min jamii huquqiha, asije akamdhulumu haki zake zote, liannaha amanatullahi indahu, kwa sababu huyu mwanamke ni amana ya Allah, amekabidhiwa huyu mwanamme. Wanawake ni amana za Allah, tumekuja kukabidhiwa sisi. Kwa hiyo unatakiwa kuichunga vizuri amana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Chunga vizuri amana hiyo umepewa, amekupa Allah subhanahu wa ta'ala. Usipoisimamia vizuri, maana yake unatafuta ugomvi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in tatawalat alayhi, na hata kama yule mwanamke itatokezea, unajua hii ndio kawaida yao wanawake, kutaka kujifanya yeye super power, ataka akae juu yeye, tunafahamiana anataka kujifanya kwamba yeye ndio yeye, atawale, alafu ende akajisifu huko, yule memweka hapa, au sio? Ndo zao hizo. Kubali japo kidogo, usikubali sana kuwekwa hapa lakini japo kidogo kubali, muonyeshe umenieka. Ende akajisifu. Kwake yeye ni fahari kubwa. Kama atataka kujikweza kwake yeye, yahtamilu dhalika, abebe tu hilo jambo vile vile. Nafahamiana Wayasmahuha, na mambo mengine kidogo amsamehe tu, kwa sababu tusipowasamehe inawezekana ikawa shida kwao, ni hatari. Kwa hiyo ikitokezea anataka kujifanya hii super power, kuna baadhi ya mambo utakuwa mbogo, unaelewana? Utapinga. Na kuna mambo utaachia tu. Basi haya umenitawala, basi nitengenezee samaki, haya tengeneza, haya umenitawala, nenda kaseme umenitawala, maana ndo zao hizo. Basi nifulie na nguo, haya nafua, haya. Basi mie leo nataka nende saluni nkatie nywele dambi, ili hapana. Usije ukafikiria simba karoa ukafikiria mpaka ni yule yule simba, ili hapana. Mwache anune, atanuna, atajitia kununa, wala hanuni hivyo, anajinunisha. Maksudi anatizama vipi we simba kweli? Anambia mimi yule yule simba. Hapa hili hapana. Wafahamiana? Hii ni kazi yake mwanamume. Wa ya'muru auladahu, awafundishe na watoto wake, baada bulughihi, baada ya kufikia balighi, baada ya kufikia baada bulughihim, baada ya kufikia hao watoto 7 sinina, ya kufikia miaka 7, awafundishe ahkama sala, awafundishe hukumu za sala. Watoto wakifika miaka mingapi? 7, awafundishe swali hivi, mswali hivi, mswali. Si kama tunavyofanya sisi, tunawaleta msikitini tukawaacha tu hapo, hatuwafundishi. Hata kukaa kwenye swafu hatuwafundishi. Hatuwafundishi chochote. Basi wanafanya fujo tu, alafu tunawalaumu, au sio? Anasubiri mwenzake anarukua na mpiga gumi moja tu, wala hakuna sababu, basi tu ampige tu gumi. Ni shetani manake anafanya vile vitu kwa makusudi kuwatawala. Wasikia mshindo mile ding, ngumi ya mgongo, kashapigwa mtu tayari. Ni anamsubiri kasujudu, anampiga teke. Basi swala hiyo tu, sababu hatuwafundishi. Tunatakiwa tuwafundishe majumbani, tena tuwafundishe katika hali ambayo tamrinan, kwa mazoezi kila wakati, kila wakati. Na njia moja ya kuwafundisha ni kuswali wakawa wanakuona. Swala za sunna uziswali nyumbani watoto wakuone, na wala sio tena unaswali mtoto asije akaingia. Aingie akuone. Sawa?
Watoto wengi wanaanza kuswali wakiwa wadogo kwa sababu wanaona wazee wao. Sasa ikiwa mzee mwenyewe naye haswali tena, ndo hapo basi tena hakuna cha kumwambia mtoto, huna cha kumlaumu. Ikiwa baba haswali ndani ya nyumba hiyo, basi atakayepatikana mwenye kuswali ni nadra sana. Kakangu mmoja siku moja alinishtakia kesi, anaambia mke wangu hataki kuswali, wakati mimi najua kwamba yeye mwenyewe pia haswali. Nikamwambia basi huyo dawa yake ndogo sana. Haya, nifanye nini? Nikamwambia dawa yake huyu, ikifika wakati wa swala tia udhu wewe kwanza. Ukishatia udhu mwambie naye atie udhu, muswali pamoja. Basi yule mwanamke alicheka mpaka akaanguka chini, kwa sababu ajua yeye mwenyewe aswali. Akanyamaza kimya, hakusema chochote pale. Basi alikuwa anasema yule Saleh hana akili, ataniambia mimi swali na wanawake. Ati nimwambia swali na wanawake. Sasa wewe mwenyewe hutaki kuswali, yeye ataswali vipi? Hawezi kuswali. Akiswali awewe mwanamke ni hodari yeye mwenyewe tokea zamani, lakini kinyume chake hawezi kuswali. Maana dini ya mwanamke ni mumewe, atakavyokuwa mumewe na mwanamke atakuwa hivi hivi. Kwa hiyo tuwafundishe hivi kwa mazoezi. Wayadhribuhum, na awapige, ala tarkiha, kama wataacha, liashri, wakifika miaka 10. Sawa eh? Awapige wakifika miaka 10 kama hawataki kuswali. Hataki kuswali miaka 10 unamchapa. Lakini maa kaunihi uswatan hasana, pamoja na kwamba katika huko kupiga afate kigezo kizuri. Tulipita huku nyuma, alisemaje? Mtoto asipigwe zaidi ya bakora ngapi? 10. Sawa eh? Tena sio unapiga mpaka 20, mpaka mtoto sauti inakata. Kitaratibu mtoto akikwambia baba nimekoma, basi unatakiwa usimpige tena. Sawa? Akisema tu nishakoma, usimpige tena. Ukimpiga pale unaharibu taratibu. Kule kupiga siko kunakosaidia katika taratibu hizi mtoto akanyooka. Ni sababu ndogo tu, lakini lazima tufate taratibu sisi wenyewe kwanza. Likaulihi sallallahu alaihi wasallam, hii ni kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, muru auladakum bisalati wa hum abna'u sab'i, waamrisheni watoto wenu waswali, wahum abna'u sab'i, wakiwa ni watoto wa miaka 7. Wahum abna'u sab'i sinina, wakiwa ni watoto wa miaka 7, waambieni waswali. Wadhribuhum, na muwapige, alaiha, kwa ajili ya sala, wahum abna'u ashri, nao wakiwa wamefikia miaka 10. Sasa hapa hawataki kuswali, lazima wapigwe. Wafarriqu bainahum fil madaji'i, na muwatenganishe kati yao katika malalo wakifika miaka 10. Watoto wakifika miaka 10 hawatakiwi kulala tena pamoja, mwanamke na mwanamume, kila mmoja alale upande wake, kwa sababu tayari hormones zile zinaanza kuamka, hasa za mtoto wa kike. Zikifika miaka 10 tayari zinaanza kuamka, na wengine wanaanza miaka 9. Sawa eh? Al-ihtilam miaka 9 inaanza kuota ile kuingia katika utu uzima kwa mtoto wa kike hasa hasa. Kwa hiyo unatenganisha wasije wakafikia siku wakaona kumbe kulala mke na mume raha. Sawa eh? Mtoto wa kike aweza ikamguu kwa ndugu yake, akaona ule mguu kila akiweka pale anapata ladha kidogo, basi akaweka akaweka akaweka, akaja akageuka makame na bibi yake. Nakumbuka habari hiyo, na makame na bibi yake. Basi watenganisheni, wafariku bainahum fil madaji, mwatenganishe wakati huo wakifikia miaka 10, mwatenganishe katika malalo. Sawa eh? Wala yatasahalu an hadha, na wala hatanyongesha akayafanya mepesi haya tuliyosoma yote katika haki za mke, watoto. Tunaelewana?
Hata yanyongesha hayo mtu, illa khasirun, isipokuwa yule mwenye kula hasara. Haya ndo atayaona madogo tu, atakuwa hana habari. Kusimamia haki za mke wake ataona kawaida tu. Kusimamia haki za watoto wake ataona kawaida tu, kwa sababu huyu ni khasirun, amekula hasara. Khainun, mwenye kufanya khiana, liraiyatihi, kwa wale anaowasimamia, kuanzia mke na kila aliyekuwa katika mamlaka yake. Fasikun, tena huyu atakuwa ni fasiki, mpingaji wa amri za Allah. Fasikun li amri rabbih, mpingaji wa amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Mustahiqun lidukhuli nari, mwenye kustahiki kuingia katika moto, anastahiki kuingia motoni. Mfalizaini kama hii, kwa mujibu wa maneno haya ya Sheikh al-marhum Sheikh Said bin Nyangi. Sawa eh? Hawezi mtu aliyekuwa anapenda kusimamia majukumu ya Allah, mwenye kumheshimu Allah, akayanyongesha haya, akawadhalilisha watoto wake, akamdhalilisha na mkewe. Hawezi kufanya hivyo. Ikitokezea labda kimakosa ya kibinadamu, basi anafanya marekebisho kwa haraka sana, kwa sababu mwanadamu atabakia kwa mwanadamu. Hakuna mwanadamu aliyekuwa hatafanya makosa. Kullu bin adam khata'un, sema kila mwanadamu huyo kukosea ni kitu cha kawaida. Kukosea, kusahau, ma sumiya al-insan illa bikathrati nisyan. Arrajulu ra'in wal mar'atu ra'iyatun, mwanamme ni msimamizi, ni mchunga. Wal mar'atu ra'iyatun, na mwanamke na yeye ni msimamizi, naye pia ni mchunga wa kike. Sawa eh? Usio kafikiria kwamba ni sisi tu, na wao pia, na wao ni wasimamizi, lazima wasimamie majukumu yao. Wasiposimamia vizuri, basi wajue ya kwamba na wao pia wanakwenda kula hasara. Wa Ibn Umar radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yakulu, akisema kullukum ra'i, wote nyinyi ni wachunga. Wa mas'ulun, tena ni wenye kuulizwa, an ra'iyatihi, kwa wale aliyokuwa akiwasimamia. Al-imamu ra'i, kiongozi ni mchunga. Wa mas'ulun ani ra'iyatihi, na ataulizwa kiongozi huyo kwa wale aliyokuwa akiwachunga. Warajulu ra'in, na mwanamme ni mchunga, fi ahlihi, kwa familia yake. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, na ataulizwa huyo mwanamme kwa hao anaowasimamia anavyowachunga. Wal mar'atu ra'iyatun, na mwanamke ni mchunga vile vile na yeye, fi baiti zawjiha, katika nyumba ya mumewe. Wa mas'ulatun, na ataulizwa vile vile na yeye mwanamke, an ra'iyatiha, kwa wale aliyokuwa akiwasimamia. Wal khadimun, na mfanyakazi aliyeajiriwa ndani ya nyumba na yeye ra'in, naye ni mchunga, fi mali sayyidihi, kwa mali ya bosi wake. Wa mas'ulun, na ataulizwa vile vile, an ra'iyatihi, kwa vile alivyokuwa anachunga. Wa kullukum ra'i, wote nyinyi ni wachunga. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, na mtaulizwa, atauliza Allah mwenyewe, min ghairi tarjumani, wala hakuna mkalimani, aulizwa mtu direct ajibu mwenyewe. Ulisimamiaje? Ulifanyaje? Tunafahamiana eh? Sharhul hadithi anasema kullukum, wote nyinyi, ai maana yake ni kwamba kullu wahidin minkum, kila mmoja katika nyinyi, ra'in wa mas'ulun, ni mchunga na ataulizwa yaumal qiyama, siku ya kiyama ataulizwa an ra'iyatihi, kwa aliyekuwa akiwachunga. Al-imamu ra'i, imamu ni mchungaji, wa mas'ulun an ra'iyatihi, ataulizwa katika uchunga wake alivyochunga. Alkhasatan wal amma, wale ambao ametakiwa kuwachunga hao tu, na ama na wale waliokuwa wote wameenea. Huyu imamu ana uchunga wa aina mbili, ana uchunga wa khasun na ana uchunga wa amu. Sawa eh?
Uchunga wa khasu ni ule wa familia yake. Sawa? Ikiwa ni kiongozi wa nchi basi ana na familia. Ikiwa ni imamu wa msikiti ana na familia. Ikiwa ni kiongozi wa shehia ana na familia. Hii familia hii ni uchunga wa khasu, ataulizwa yeye. Tunaelewana? Uchunga wa amu ni wale raia zake. Sasa kama ni kiongozi wa nchi ana familia yake, kisha anawachunga watu wa nchi nzima. Kama ni imamu wa msikiti ana familia yake, kisha anawachunga na maamuma zake. Tunafahamiana eh? Huyu anachunga za aina mbili. Kuna wachunga, kuna waraia anawachunga wanamuhusu yeye tu familia yake, na kuna raia anawachunga jumla jamala. Kama muhajirina ina watu 200, basi Sheikh Haji yeye ni mchunga wa watu 200 na familia yake. Familia yake ni khasu, muhajirina ni amu. Wote hawa anatakiwa awachungie vizuri, hiyatatin ash-shar'iyya, katika jambo la kuwasimamia kwenye sheria, biiqamati alhududi wal adli, kwa kusimamisha adabu na uadilifu, fil hukmi, ndani ya hukumu. Hiyatatun, katika hali ya kuwachunga vizuri, sharia, kwenye sheria, biiqamati alhududi, katika jambo la kusimamisha zile hadi, adabu. Anayefanya kosa anatiwa adabu kwa taratibu inayostahiki. Naelewana eh? Kama ni familia, watoto nyumbani, akifanya kosa mtu anatiwa adabu vile inavyostahiki. Usimtie adabu isivyostahiki, ni kosa. Wal adli, na uadilifu, fil hukmi, katika kutoa hukumu. Huyu kafanya kosa na huyu kafanya kosa, basi hukumu zao ziendane kwa mujibu wa kosa mtu alilofanya. So huyu unamhukumu vingine na huyu unamhukumu vingine, huyu unamhukumu zaidi, huyu unamtia adabu kidogo, maana unampenda. Huyu unampenda sana, huyu unamchukia. Jambo ambalo leo linasababisha kufarikiana wale raia. Raia wanafarikiana. Ikiwa ni raia wa nchi, hawa ukiwatukuza, hawa ukawanyongesha, basi watafarikiana, hawezi kupatana. Ikiwa ni watoto katika nyumba, hawa ukawatukuza, hawa ukawanyongesha, watafarikiana, hawatapatana. Tunafahamiana eh? Uwe muadilifu. Ikiwa kwenye hukumu, raia yoyote atakayefanya kosa hilo ahukumiwe. Sio kwa sababu huyu yeye usratul alia, familia ya juu, ndio wasihukumiwe, yaachwe wakati kafanya kosa. Na hapa hata hawa walinzi wa sheria huwa wanapata shida kweli kweli, mpaka mtu wakati mwingine anaona haya tunawafanya watakavyo tu bwana, kwa sababu mtu anaogopa amemkamata mtu alafu kesi yamgeukia yeye. Kuna mlinzi mmoja wa sheria hapo Fuoni, nasikia alimkuta mtoto mdogo aendesha kipasola, lakini hivyo anavyoendesha fujo kweli kweli. Basi akamsimamisha, akasimama, anajiamini. Aliposimama haraka ule askari akachoma ule ufunguo, alimpiga kibao, kibao kizuri kapigwa jamaa. Unanipiga mimi askari? Huna adabu hata. Mtoto mdogo hivyo, mduchu tu. Basi kuna jamaa pale akaja akamwambia, afande subiri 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 subiri. Akamuuliza, unamjua huyo? Simjui mimi. Akamwambia basi mpe ufunguo wake haraka sana. Sasa hivi kibarua kitaota nyasi kabla hajanyanyua simu yake huyo. Basi karudisha funguo na samahani, samahani baba, samahani. Na kibao kashapigwa, kwa sababu umepotea uadilifu katika kwa raia. Kwa hiyo mwingine anaweza kufanya anavyotaka, mwingine akifanya sasa yeye ni shida. Tena huyu aweza kuwa kafanya kwa bahati mbaya tu ikawa shida kweli kweli, kwa bahati mbaya tu amefanya.
Mwingine kafanya makusudi na ndio kawaida yake, anajulikanwa, lakini isiwe chochote. Tunafahamiana eh? Haya mambo ni mambo ambayo yanaharibu sana jamii, yanaharibu familia, yanaharibu jamii tofauti tofauti. Kubagua watoto, kubagua raia, inaharibu sana. Kafanya wengine wanapawa, wengine wakawa wanadhalilika. Hili ni kosa kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikemea sana hili. Bwana mmoja alikwenda kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, nimekuja nataka nikuweke shahidi mtoto wangu fulani, nataka kumpa kitu fulani. Mtume akamuuliza, katika familia una mtoto huyu tu? Akamwambia nao wengine. Akamuuliza, je, kushawapa kama yeye? Akasema sijawapa, nampa huyu tu. Akamwambia, basi ni usiniweke shahidi kwenye dhulma, maana hiyo unaofanya ni dhulma. Mimi sitaki ushahidi wa dhulma, katafute mtu mwingine umweke shahidi. Ikiwa watoto wako wote hujawapa, wampa huyu tu, hiyo ni dhulma, sitaki kuwekwa ushahidi mimi, nenda katafute mtu mwingine. Akamuuliza, kwani wewe hupendelei siku ukija ukapata matatizo watoto wako wote wakusaidie pamoja, hupendelei? Wataka kusaidia huyu tu? Sema nataka wote wanisaidie. Basi na yeye usifanye hivi. Tafahamiana eh? Watoto wengine kidogo wanakuwa wanapewa priority, labda pengine amesoma au sio eh? Pengine anamiliki miliki kidogo au sio? Huyu aitwa baba baba, au sio? We baba mtu ndo anamuita yeye baba, hawa wengine wote makarakabaho, toana lolote. Akisema yeye kitu ndo hicho hicho, hata kama sicho, na hapa fanye jambo mpaka aje yeye, au sio? Na mafoni yake na magari yake mazuri mazuri, basi kwani basi hivi tu yenye toka asubuhi mko kwenye kikao nyie. Ajaye dakika zake tano asema basi tutafanya hivi tu, hapana haja kikao. Nyie wote mafulishi pale mliokaa. Hili ni kosa, utasababisha watoto wako wafarikiane na wewe utakuwa ndo sababu, au raia zako wafarikiane na wewe utakuwa ndo sababu. Warajulu rai, na mwanamme na yeye ni mchunga, fi ahlihi, kwa familia yake, wa mas'ulun, na ataulizwa an raiyatihi, kwa wale aliokuwa anawachunga. Yaumal qiyamatun, siku ya kiyama ataulizwa, hal wafahum haqqahum min nahwin nafaqatin wa kiswatin wa husna ashiratihim, ataulizwa hayo maswali. Hal, je, wafahum, ametekeleza haqqahum, haki zao vile inavyotakiwa, sawa eh? Min nahwi nafaqatin, kwa upande wa kuwapa chakula, wa kiswatin, nguo, wa husna ashiratihim, na maisha yao vipi anaishi nao, vipi anaishi nao, anaishi nao kama simba na paa, au anaishi nao vipi? Maana kuna watu wanaishi na watoto wao kama simba na paa, wakisikia tu baba mifunguni tayari, hukuti mtoto, au sio? Huoni baba anatoka nje anamfuata baba yake. Hamna hicho kitu. Huu si muashira nzuri kwa familia yako. Na ukiona familia watoto wako unatokea wanajua baba huyo, kisha hakuna hata mmoja anakuja kwa furaha, wewe baba wewe una kasoro. Una kasoro. Yaani wote wamekaa ndani tu hawana habari. Una kasoro. Inabidi ufanye marekebisho. Inaonekana wazi hawa hukai nao vizuri. Tena mtoto hala hata hajali kama ulitoka ukampiga, si umempiga bakora, basi ukirudi anakushangilia. Kashasahau kwamba mimi alinipiga huyu, kwa sababu unakaa naye vizuri, sawa. Lakini wakisikia tu jamaa huyo ndio mbio mifunguni, mwingine anaenda kulala kama ana usingizi, ukiuliza kashalala. Una kasoro. Huu si muashira mzuri kati yako wewe na familia yako. Bwana mmoja alitokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamekaa na watoto wao, wanawakumbatia kumbatia pale, wanawachumchumu pale. Akawaambia, haya ndio maisha gani haya? Ndio nini sasa hii kucheza cheza na watoto namna hii? Sisi hatuna mambo haya kwetu bwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sasa sisi tukufanye nini ikiwa Allah amekunyima rehma kama hivi kwa staili kama hiyo?
Hatuna cha kukwambia sisi, wewe endelea tu. Tunafahamiana? Manake umenyimwa zile rehma. Ikiwa watoto wako hawakuoni kwamba wewe baba yao wakakushangilia kwa kule kutokea kwako, manake umenyimwa zile rehma, umenyimwa. Na la yarhamuhu Allah man la yarhamu, Allah hamrehemu yule ambaye na yeye hana kawaida ya kuwahurumia wadogo. Sawa eh? Walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, na vile vile mwanamke na yeye ni mchunga na yeye katika nyumba ya mumewe. Anatakiwa achunge vizuri ndani ya nyumba ya mumewe, asiharibu wala asiwachie watoto kuharibu. Sawa, kila kitu kiwe kiko salama, sio unawaacha tu wanavuruga tu Una simu yako la touch hilo, kila mtoto mara kashalipiga na ukuta, ukirudi naambia ishapasuka hiyo, kati ya nyingine. Maisha gani hayo? Touch ishapasuka hiyo. Hai ilikuwaje? Fulani kaipiga na kiambaza. Kaipataje? Hiki kitu kimetafutwa labda mwaka nzima, watu wadunduliza dunduliza, usipatikana angalau 150,000 umenunuliwa. Na we ukitoa simu pahali uonekane fulani na yeye, au sio? Wamwacha mtoto alivunja. Mwaka nzima mtu adunduliza dunduliza, kwa siku moja tu unavunja vunja. Hii si sawa sawa. Kwa hiyo anatakiwa alinde, achunge mwanamke naye. Wa waladihi, na watoto wa mumewe awachunge vizuri. Ai bihusni tadbiri almaishatin, katika jambo la husni tadbir, la kuzingatia vizuri almaisha, yale maisha ya kati yake yeye na mumewe, awe anazingatia sana, ajue mume wangu apenda nini, mume wangu hapendi nini. Sawa eh? Kawaida hasa huyu mtu anakuja saa ngapi, na akija kitu gani hapendi, kitu gani hachuki, hivi awe anazingatia yeye, anafikiria hivyo. Wanashi lahu, na ampe nasaha. Sawa eh? Awe anampa nasaha, ampa nasaha katika jambo la kuchuma vya halali, ampa nasaha akimuona labda anakiuka taratibu za sawa sawa. Sawa. Wa hifdhi nafsiha wal amana, na awe muaminifu. Wa hifdhi nafsiha, na ihifadhi nafsi yake, wa malihi, na mali ya mumewe awe aihifadhi vizuri. Wa atifalihi, na watoto wa mumewe ahifadhi vizuri. Na hapa si lazima watoto wale iwe amezaa nao yeye, aliozaa nao yeye na waliozaliwa kwengine wote, ana wajibu huyu mwanamke ahifadhi watoto wa mumewe. Wa adhiafihi, na wageni wake awahifadhi vile vile. Hapa kwenye kuhifadhi wageni, lakini ajue ya kwamba asichupe mipaka hasa wageni wenyewe wakiwa wa kiume. Sawa, nimesema hawa wageni wa mume wangu hawa. Wageni wa kiume wana mipaka kwa mke wa mtu. Kama ni wageni wamekuja, wawe wamekuja na mumewe. Ikitokezea wametokea mume hayupo, basi wafanyiwe huduma, kisha wageni wale ikiwa ndio imebidi lazima wabaki, basi wabaki kwa taratibu za sawa sawa, sio tena harere harere, kaji hapa kajiacha hapo na kijora chake kwa hapa nje harere harere. Sawa eh? Watakwenda sema huko, fulani bwana katuhudumia vizuri, lakini halafu kaingia ndani hatumuona tena. Watakaomuone wani? Na kushahudumiwa, kama ni TV kushafunguliwa, choo kushaonyeshwa, pakulala kushaonyeshwa, watakaomuone wani? Lakini ndio hapo watakapojipeleka sasa. Basi karibuni, au sio? Hata anavyojisogeza kwa wageni, basi sivyo anavyojisogeza kwa mumewe. Huyu naye atakuwa mkorofi. Kuna watu wengine wanajisogeza zaidi kwa wageni kuliko kwa mume zao. Wageni wana thamani zaidi kuliko mumewe. Hakuna mtu mwenye thamani kuliko mumewe mtu. Wa mas'ulatun, na ataulizwa katika haya, an ra'iyatiha, Kuhusiana na mambo haya ambayo ametakiwa kuyachunga. Sawa eh? Yauma alqiyama, siku ya kiyama. Kaifa ra'at hu, vipi alimsimamia mumewe, hususan hasa hasa min auladi zawjiha, watoto wa mumewe, hina ghaba anha, pale alipokuwa mwanamme huyo hayupo kaondoka. Kama kuna watoto walizaliwa tumbo jingine wameletwa pale, aliwasimamia vipi hawa? Wengine wa machumvi wakafa kidogo kidogo, uona kuja kuona kasha kufa tu. Chakula chatiwa chumvi mara mbili, chatiwa saizi, alafu akipakuliwa wao akaongezwa tena chumvi nyingine. Wengine mpaka wale watoto wake yeye washibe, alafu kitaka kama kimebaki ndio watakula wale, na hivyo wakila wale ichio walichobakisha watoto wake. Yani alimradi ni kuwatenga tu na kuwadhalilisha. Nini sababu? Ati wamezaliwa tumbo jingine. Humjui atakusaidia nani katika maisha, hujui. Au watoto wako unawaona umewazaa wewe, ukiwadhalilisha wa mwenzio, na we Allah atawadhalilisha watoto wako na atawasalitisha, hawatakusaidia, hawatakusaidia. Wanapata shida sana watoto wa kambu, na wakati mwingine mpaka kwa mababa zao na mababa na wao vile vile na wao. Kaoa mjane kakutana na mtoto, basi kwa kweli mtoto huyu anadhalilika sana kwake, anamdhalilisha. Na kisheria, lakini kitaratibu jamani, mwanamke akiwa ameolewa kisha akazaa akaachika, watoto wale wanakuwa ni haki ya kukaa na mama yao, madhali huyu mwanamke bado ni mjane. Siku mwanamke huyu akiolewa, sheria anatakiwa watoto wale arudishe kwao, ndio utaratibu, arudishe kwao, akae peke yake, ale uharusi vizuri, ndio utaratibu. Ikiwa watoto wale watakiwa kubakia kule, huyu mwanamme muoaji yeye ndiye akabidhiwe, aombe yeye, bwana, mimi nahitaji hawa watoto wabaki hapa, kwa makubaliano kati ya mwanamme na mwanamme, sio mwanamke na mwanamme, tunajifanyia tu kwa kuyaepusha yote haya. Kwa hiyo mwanamke ataulizwa kaifa ra'at hu, vipi alimsimamia mumewe, alimchunga vipi mumewe, alimtengenezea vipi mazingira ya sawasawa, hususan min auladihi, hasa hasa watoto wa min auladi zaujiha, watoto wa mumewe, hina ghaba anha, pale alipokuwa mume huyo ameondoka. Watarakat hum, na akamwacha nao hawa watoto, akawaacha hawa watoto, la yusalluna, hawaswali. Watarakathum, akawaacha watoto hao, mwanamke akawaacha watoto kwa kuwa mumewe hayupo, akawaacha watoto hao, la yusalluna, hawasali, wala yataallamuna, wala hawaendi chuoni tena, kwa sababu baba yao hayuko, hawashughulikii. Anatakiwa asimame kwa nguvu zote, ahakikishe watoto wanasoma, watoto wanaswali. Aliyekuwa kawa mtukutu, basi akirudi baba mtu atoe ripoti, sawa eh? Wala yasumuna, wala wakawa hawafungi. Wayakhrujna inathun, na wakawa wanatoka wale watoto wa kike min ghairi hijab, hata hijabu wakawa hawavai tena, kwa kuwa baba mtu hayupo, watoto wa kike wanajitokea tu tena, aliyerudi saa 4, aliyerudi saa 5, aliyerudi saa 3, haya tu, hakuna hijabu, hakuna lolote, kwa sababu baba mtu hayupo. Ai mutabarrijatun bizina, wanajitokea tokea ovyo na mapambo wanajitokea, pengine yeye mwenyewe naye anatoka kwa wakati wake na watoto nao wanajitokea kwa sababu mume hayupo. Hili ni kosa kwa mwanamke na ataulizwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akiwa hakuwa na jibu la sawasawa, Basi Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kumwachia. Qala al-Khatabi, amesema mwana wa chuoni al-Imam Khatabi, ishtaraka al-imamu warajulu, wameshirikishwa wakashirikiana huyu imamu na mwanamme, sawa Wameshirikiana kwenye nini? Kwenye uchungaji wameshirikishwa. Waman dhukira fil wasfi birai, na yule aliyetajwa kwa sifa vile vile ya uchunga naye ataingia hapo. Wa maanihim mukhtalifa, lakini maana zao ni tofauti. Sawa Uchunga wa mwanamme tofauti na uchunga wa mwanamke. Uchunga wa mwanamme tofauti na uchunga wa imamu. Ishtaraka al-imamu, wameshirikishwa imamu warajulu na mwanamme wameshirikishwa katika uchunga, kwamba imamu ni mchunga na mwanamme ni mchunga. Wa man dhukira fil wasfi, na yule aliyetajwa naye katika wasifu wa uchunga vile vile, birai, kwa uchunga vile vile. Sawa Ametajwa mwanamke naye ni mchunga, khadimu na yeye ni mchunga, wote wanashirikiana kwenye jambo hili, lakini wa maanihim mukhtalifa, lakini maana hasa ya uchungaji wa watu hawa ni tofauti, kila mmoja ana sifa yake. Fariayatul imam, uchungaji wa imamu al-a'zam ni mkubwa zaidi. Hiyatatu shari'iyya, katika jambo la kuchunga sheria, biiqamati alhududi, kwa kusimamisha zile adabu zinazotakiwa za Kiislamu, wal adli fil hukmi, na kufanya uadilifu katika hukumu, sio kuwadhalilisha raia zake. Hata akifikia kumaliza kipindi chake akatunga kitabu aomba samahani, sawa, nisameheni kwenye kitabu, hata samehe kwenye kitabu. Sie tutasamehe kwa sababu tukisamehe tutapata kikubwa zaidi kuliko tutakacholipwa, lakini hatusamehe kwa kupenda, au sio? Tumedhalilika sana, watu wamedhalilika sana. Kwa mfano, pengine wewe ulipokuwa kiongozi, ulipokuwa imamu, watoto wako walitesa sana, wakavuruga sana mali, rasilimali za nchi. Watoto wa wengine wakadhalilika sana, chakula kikawashinda, kwa sababu ya watoto wako na wewe mwenyewe. Rasilimali za nchi ni za wananchi wote. Basi ikiwa wengine wamekuwa wajanja wajanja kidogo, basi wasichukue vyote na wachukue kidogo na wenzao wape kidogo. Kwa hiyo huyu yeye ana uchunga huu uliokuwa mkubwa zaidi, kusimamisha uadilifu. Wa riayati rajuli, na uchungaji wa mwanamme, li ahli, kwa familia yake, siyasatun, ni ule uongozi, liamrihim, kwa kuamrisha, wa isalihim huquqahum, na kuwafikishia zile haki zao. Sawa? Huu ndo uchungaji wake yeye, achunge uongozi, awaongoze vizuri kwa kuwaamrisha na kuwakataza na kuwafikishia haki zao kama zinazotakiwa kisheria. Wa riayatul mar'ati, na uchungaji wa mwanamke, huwa tadbiru amri albaiti, ni kuzingatia mambo ya ndani ya nyumba yake yote, hakikisha yamekaa sawa. Wal auladi, na watoto, wal khudami, sawa, na kuwahudumia, wanasihati, na kutoa nasaha, lizaujin, kwa mume, fi kulli dhalika, katika yote hayo. Wa riayatul khadimi, na uchungaji wa yule mfanyakazi aliyeajiriwa ndani ya nyumba, hifdhu ma tahta yadihi, ni kuhifadhi yaliyo chini yake, yale aliyopewa. Bwana, utafanya moja mbili tatu, ahakikishe mambo haya ameyahifadhi na hayaharibiki. Ikitokezea kibinadamu, basi hata huyo bosi naye ataangalia, anajua kwamba kweli hapa amekosea kibinadamu, basi anasamehewa. Lakini tena sio pesa zinapotea potea tu, au sio? Au una stoki umewekewa huko, halafu vitu vinapotea potea tu, ukiulizwa mimi sijui, wakati wewe ndio una ufunguo, utaulizwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walqiyamu bima yajibu alayhi min khidmatihi, na kusimama vizuri yale yanawajibika kwake yeye huyu mfanyakazi katika huduma zile ambazo atakuwa anazitoa. Hiyo ndio tofauti, sawa.
Hiyo ndio tofauti kati ya uchungaji wa imamu na uchungaji wa mwanamme na uchungaji wa mwanamke na uchungaji wa mfanyakazi. Na hata watoto na wao ni wachungaji vile vile. Wale ambao wamekuwa wakubwa wakubwa wanatakiwa wasimamie ndugu zao vile vile. Sio kwa kuwa wewe hujatajwa kwenye hadithi tena wewe ni mshakuwa mtu mzima, ndugu yako na mwana anafanya ovyo, unashindwa hata kumkataza. Utakuwa hujafanya haki vile vile. Umkataze, na ikishindikana, kwa sababu kwa kuwa wewe ni kaka na yeye ni ndugu, ataona usinizingue, si ndio? Kuna ile usinizingue bwana. Basi fikisha kesi kwa mchungaji mkuu ambaye ni baba, yeye ndo atajua cha kufanya zaidi. Tunaelewana mashekhe? Nafikiri tungeacha hapo, tutakuja kuondokea topic nyingine, i'alatul banat, kuwatukuza watoto wa kike.